Unaangalia Juu Media.
Tutekeleze yale mambo mawili ambayo yanatakiwa kutekelezwa katika misikiti. Nayo kwa ufupi, moja ni kuitumia na la pili ni kuitunza. Sasa katika kuitumia kuna kusali. Ndugu zangu, pamoja na misikiti kuwa mingi na uzuri wa misikiti yetu, bado mara nyingi idadi ya wanaosali wachache. Bado utakuta safu chache mno, misikiti iko wazi. Kwa hivyo tuhimizane kuutumia msikiti wetu huu katika swala, na katika kipindi hichi cha Ramadhani ndio zaidi tuongeze ibada hizo. Lakini baada ya kuutumia kwa kusali, tuutumie kama walivyotuambia wenyewe kwenye msikiti hapa kwamba hapa wanafundisha dini. Kwa hivyo tuutumie msikiti huu vizuri kuleta vijana wetu na hata wakubwa ili waje kufundishwa dini yao. Na jambo la tatu tusilisahau, nalo ni kuzungumzia changamoto za jamii yetu. Tuna majirani hapa, kutakuwa kuna changamoto chungu nzima. Ziko changamoto za mayatima katika mitaa hii, katika jamii. Ziko changamoto za wajane, ziko changamoto za wagonjwa. Alimradi kuna changamoto kadha wa kadha. Kuna changamoto za kuharibika kwa vijana wetu waliokuwa kwenye madawa ya kulevya, waliokuwa katika mambo mengine mbalimbali. Haya yote yana nafasi kuzungumzwa katika misikiti. Watu wakae chini, wazungumze, wajue kuna yatima wangapi, kuna wajane wangapi, kuna wagonjwa wangapi, tufanyeje kwa umoja wetu kuwasaidia. Hiyo nayo ni kazi ya misikiti. Kwa hivyo tukiingia kusali, tukaleta vijana wetu kufundishwa dini, tusilisahau hilo la tatu la kushughulikia changamoto za watu katika jamii zetu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.